Kila siku pikipiki zinaibiwa na vile zinaibiwa unapata kama kwa pikipiki 10 moja inaweza kuwa recovered. Kwa hivyo sasa kunakuwa na changamoto, pikipiki 9 out of 10 zinapotea kila wakati kila wakati, na hiyo ni hasara kubwa sana kwa waendeshaji bodaboda. Siku hizi wanavunja ploti, wanachukua pikipiki, wengine si hata ile wizi ya kupiga mtu. Zile kesi tumepata ya mtu kupigwa tuliweza kurecover, ilikuwa hapa Bula, ambao hiyo rider alikatwa kichwa na panga, lakini tuliweza kurecover hiyo pikipiki. All of a sudden vile majirani walitokeza, lakini naambia hata majirani thank you, sababu alipiga nduru watu wakaweza kujitokeza, hiyo jamaa akatoroka akaacha pikipiki, lakini hiyo rider sasa anauguza majeraha.
Kwa majina naitwa Nehemiah, I'm the National Secretary General Boda Boda Safety Association of Kenya. Natoka kaunti ya Kwale. Boda Boda Power. Sasa kuna jambo limetajwa hapa, mambo ya wizi wa pikipiki. Inasikitisha sana kusikia kwamba bodaboda wa Isiolo pia wanapoteza pikipiki zao, na sisi tukisimama hapa kama ofisi ya wahudumu wa bodaboda, hilo ni jambo ambalo tumelivalia njuga kuhakikisha bodaboda zetu zote zinaweza kuwa na usalama wa kutosha. Tunapozungumza sasa, tuko katika mkakati na ofisi kuu ambayo inaongozwa na president wetu kuhakikisha kila pikipiki ambayo itakuwa ipo itakuwa inawekwa track ya pili apart from ile track ya kampuni, ili wewe mwanabodaboda uweze kuiangalia pikipiki yako vile inavyoenda. Itakuwa ni vizuri ama ni vibaya? Ndio tupunguze sasa ya kwamba pikipiki zinapotea mara kwa mara. Hilo ni la kwanza. La pili, tumegundua ya kwamba watu wa bodaboda tuko na shida moja. Pikipiki inapopotea hamjui jinsi ya kufollow structure mpate pikipiki yenu. Jambo la kwanza, pikipiki inapopotea kama ni ya mkopo, leo tuko na shirika hapa linaitwa Watu Credit. Mnalijua? Mnajua watu wamewasaidia? Sasa hawa Watu Credit, kama pikipiki yao imepotea na wewe kama mwanabodaboda umepoteza, jambo la kwanza la kufanya yafaa uende uripoti polisi. Baada ya kuripoti, ukiangalia reflector yako hapo nyuma iko na namba. Hebu angalia mwenzako hapo, unaona hapo nyuma kuna namba iko hapo. Hiyo namba unafaa upige. Ukipiga kama inakusumbua, kuna namba ya pili ambayo tutapatiana hapa. Kila stage chairman atakuwa na uwezo wa kupiga wa kampuni bila malipo, free of charge. Mpigie rais wetu makofi wa kuhakikisha hilo linafanyika. Yaani pikipiki ikipotea, si lazima utafutane na Watu Credit, watoa wapi, sijui nifanye nini. Kuna namba unapiga free. Utakapopiga utaanza kusaidiwa. Hiyo ni jambo la pili. La tatu ambalo pia ni lazima ufanye, hakikisha chairman wako anajua. Chairman akijua nayo atahakikisha na sisi imetufikia, tunasukuma kampuni, tutafute truck iko wapi, pikipiki ishikwe haraka iwezekanavyo. Wewe mnafanya hivyo? Ama mlikuwa mjui? Leo mmejua?
Nyinyi ni watu muhimu sana katika uchumi ya constituency ya Isiolo North. Na nyinyi ni watu mkitaka kumaliza mtu si ni dakika. Ukibeba mtu, wale watu unabeba kwa siku ni watu wangapi? Watu wangapi kwa siku? Average ngapi? Boda boda moja unabeba watu wangapi average kwa siku? Si mkitaka kuchomea mtu picha ni dakika? Si ndio? Na pia mnaweza kutumika kama vyombo ya kueneza maneno mzuri na maendeleo katika kaunti ya Isiolo. Kwa hivyo tunajua sana ile nafasi mnacheza katika economy ya hii kaunti na katika kuelimisha mambo mingi yenye watu wa huko kichakani hawajui, mnawaelimisha kupitia kwa hizi services zenu. Kwa hivyo ni watu ambao tunawatambua, ndio maana tuko hapa mchana ya leo. Sawa sawa?